Na kupata elimu kupitia nyimbo hizi ambazo zinaendelea kupigwa hapa 99.3 Unyanja FM Radio, fahari kwa jamii. Kwa muda huu nikukaribishe sana kusikiliza neno la Mungu kutoka kwa Mchungaji Yohana Mahundi kutoka kanisa la Anglikani huduma ya Sayuni, mji wa Bwana, akiambatana na Andrew Mbalale. Kwa pamoja watakuwepo hapa kwa nusu saa kwa ajili ya kutuletea chakula cha kiroho, lakini pia baada ya hapo kutakuwa kuna maombi ambayo yatafanyika hapa pia. Kwa hiyo kwa sasa tuazime muda wako, tuazime masikio yako ili uweze kumsikiliza Mchungaji Yohana Mahundi kwa kile ambacho ametuletea siku ya leo. Kwa hiyo kwa muda huu nimkaribishe mchungaji. Habari yako?
Salama.
Habari ya huko ulikotoka?
Tunamshukuru Mungu ni mwema, ametufanikisha kufikia wakati na majira haya ambayo yeye mwenyewe kwa mapenzi yake aliyekusudia.
Karibu sana madhabahu ya 99.3 Unyanja FM.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Sawa, kwa wakati huu mchungaji, nikuruhusu uanze na utangulizi, lakini pia ufungue kwa maombi kabla hatujapata neno. Nikukaribishe muda huu.
Asante sana ndugu mtangazaji, la ni wasalimu wote wasikilizaji wa 99.3 Unyanja FM. Kama tulivyoweza kutambulishwa katika madhabahu hii majira haya ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Yohana Mahundi wa kanisa Anglikana na mwasisi wa huduma ya Sayuni Mji wa Bwana. Lakini mahali hapa na katika madhabahu hii ambayo Mungu anakwenda kuitumia kusema nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Unyanja kwa ajili ya kupata huduma hii ya kiroho. Sikiliza kipindi hiki, amini tu mahali hapo ulipo, rehema za Mungu wetu zitakuwa pamoja nawe. Mungu anaenda kuachilia utakaso, Mungu anaenda kuachilia rehema zake, Mungu anaenda kuachilia moyo wako kufunguliwa, moyo wako kupokea amani. Yote uliyoteswa nayo, mambo yaliyokusonga, mambo yaliyokutabisha, Yesu Kristo anasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitakupumzisheni. Na jifunzeni kwangu, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Lakini kabla ya hayo yote, msingi wa kwanza ni muhimu kufanya upatanisho na Mungu kwa kupitia maombi, kwa njia ya toba na utakaso. Kwa hiyo kupitia madhabahu haya, majira haya, mpendwa msikilizaji, mahali pale ulipo ambapo umejiungamanisha nasi kwenye kipindi hiki, moyo wako uwe tayari na amini, achilia moyo wako katika roho na kweli, kwa maana Mungu huabudiwa katika roho, na wale wanaomwabudu Mungu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli, kwa maana yeye Mungu ni roho na ukaa ndani yetu kwa sababu ya ile roho. Kwa hiyo moyo wako majira haya, mpendwa msikilizaji, mwana wa Mungu, achilia katika madhabahu ya Mungu na kupitia neno lake na watumishi wake Mungu ambao tuko mahali hapa tayari kukuhudumia. Roho Mtakatifu achilie rehema, achilie utakaso. Tunajua tunapitia mengi, tunamkosea Mungu, tunafarakanishwa na Mungu, na ndizo kazi za shetani. Unaposikia watu wanafanya mambo maovu, watu wanatenda dhambi, watu wanafanya mambo ya aibu, wanafanya mambo ya machukizo, hizo zote ni kazi za shetani, na ndio sababu amewatumikisha. Na kusudi la shetani ni kuwatenganisha watu wa Mungu na uso wa Mungu. Unaweza leo ukawalaani watu ukazani wanafanya dhambi kwa makusudi. Hapana, ni kwa sababu roho ya adui shetani imewashika mateka, inawatumikisha, imewafunga, wamechukuliwa. Na Biblia inasema katika ile Isaya 42, watu hawa ni watu walioibiwa, watu waliotekwa, watu waliofichwa kwenye mashimo, wamenaswa kwenye magereza, hakuna asemaye rudisha. Lakini majira haya, mtakatifu mwana wa Mungu, mpendwa msikilizaji, unapojiungamanisha nasi kupitia madhabahu hii ya 99.3, amini tu kwamba Mungu anaenda kuachilia rehema zake juu yako, anaenda kuachilia utakaso juu yako, anaenda kuachilia upako mpya juu yako. Unakwenda kufanyika kitu kipya kabisa. Yote yaliyokutesa, yote yaliyokuonea, vifungo vilivyokukamata, madhabahu za giza zilizokufunga, haijalishi umekamatwa na roho ya ulevi, haijalishi umekamatwa na roho ya bangi, haijalishi umekamatwa na roho ya ukahaba, roho ya uzinzi na roho mbaya za kila namna. Wengine wamefungwa na roho za mashoga, na wako wengine wamekamatwa wanafanya dhambi kwa siri na machoni pa watu hawaonekani kabisa. Majira haya napokwenda kuleta injili hii, napoenda kuleta neno hili la upako, neno hili la imani, nguvu za Mungu zinaenda kuachiliwa ndani yako. Na hata sasa ninapozungumza nawe, tayari upako wa nguvu zake uko ndani yako na unakwenda kufanyika kiumbe kipya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aachilie utakaso tunapoendelea mbele. Mungu uishe milele katika jina la Yesu Kristo. Achilia rehema zako kwa ajili ya kila msikilizaji na yeyote ambaye amejipatanisha nasi sahihi kwenye kipindi hiki.
Kwa tayari kusikiliza neno lako Mungu wetu uliye hai na kupokea yale mafuta ambayo Mungu umeachilia ndani yetu watumishi wako, ili kuwafungua wote waliofungwa, kuwaweka huru wote walioko magerezani na kutangaza majira mapya katikati ya maisha yao. Wote waliotekwa na Ibilisi wakapate kurejeshwa kwa neno lako Baba Mungu ishe milele, kupitia damu ya Yesu Kristo. Ninakwenda kuachilia utakaso, naenda kuachilia rehema, na achilia ukombozi kwa yeyote ambaye majira ya Bwana moyo wake umeamini, na hata wale ambao hawajaamini, Baba Mungu ishe milele, kupitia neno lako wakapate kuamini, wakapate kufunguliwa, ili tunapopeleka injili hii wakafunguliwe, wagonjwa wakapone, waliofungwa wakawekwe huru, walionewa na kuteswa na shetani wakaachiliwe kabisa, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mpendwa msikilizaji katika Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mkazi wa Nyasa na kila mahali ambapo injili hii inawafikia, neno moja ambalo tunakwenda kuachilia masikio.